Wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga Anamringi Macha amewataka wachimbaji wadogo wa dhahabu wanaoingia kwenye maduara kuwa makini kwa kuchukua tahadhari pindi wanapoona kuna vihatarishi vya usalama wao kwenye maduara ambayo wanahisi hayajafungwa vizuri. Macha ameyasema hayo leo kufuatia tukio la hivi karibuni la wachimbaji wadogo kunusurika kifo katika mgodi wa Ntambalale namba 4 uliopo kata ya Segese halmashauri ya Msalala baada ya maduara 11 kukatika na kuhatarisha maisha ya watu wanne waliokuwa kwenye maduara hayo wakiendelea na majukumu yao.
Kabla ya ukaguzi wale watu mpaka wamepewa ile ruhusa au idhini ya uchimbaji, ni kwamba na wao yale makundi yana wataalamu wao, unaona, na ambao wangetakiwa kudisclose information kwamba pale sio mahali salama. Lakini tunakuja kwa wale ambao wanasema eti oh, sisi tulikuwa tumeingia wawili, sijui tungeingia watu wengi ingekuwaje? Kwani unaingia huko? Na kwa hivyo nataka nitoe wito kwamba ni sawa kabisa, RMO anatakiwa kuhakikisha kwamba wale wakaguzi wa mashimo wanaenda, na ikikuta kuna mashimo ambayo hayana maana wafanye nini? Wayafunge. Ni kweli kule kuna watu ambao katika yale makundi yao ya uchimbaji nao wana wakaguzi wao na wataalamu wao, wanatakiwa waseme ile eneo hapa liachwe. Lakini nje ya hapo wale wachimbaji wanajua wenyewe mashimo yaliyo salama na yasiyokuwa salama. Mahali ambapo na mimi nataka niwaombe kwamba sisi tuna wajibu huo, lakini wao ni jambo linaleta nini, linaumiza sana. Nasema eti kwamba unajua tungekuwa tumeingia wengi tungefika. Wewe kama umeona matimba yale hayajafungwa, na unajua matimba yale yanapokuwa hayajafungwa vizuri yanaweza yakaniporomokea, na yatakapoporomoka hayatamuua au kumdhuru mwenye shimo, yatamdhuru aliyeko ndani ya shimo. Hata kama huyu mwenye shimo atakuja kuonekana kwamba hakutunza lile shimo lake au lile duara lake hakulitunza vizuri, hata kama atafungwa, hata kafanya nini, wewe uliokuwa umeingia kule ndani unakuta tayari umeshadhurika.
Kwa upande wake, mmoja kati ya wachimbaji hao walionusurika kifo baada ya kufukiwa na maduara anaeleza hali halisi.
Kwa tukio limeanza kwenye mida kama ya saa 4 hivi za usiku. Ilibidi tutulie mpaka asubuhi kulingana na duara ilivyokuwa ikiteremka. Asubuhi ndio tumeanza kujitanzua kwa kujifagilia sisi wenyewe tukitumia nyundo na ponchi na moko.
Mkoa ngapi?
Tulikuwa wawili, mimi na mwenzangu
Unafikiri?
anaitwa Luka. Wawili walitoka, wawili tukawa chini, na sisi ndio wawili tuliojitanzua. Niliokuwa nimeingia nao, ina maana wawili walitoka wakiwa wazima. Sasa hizi duara za pembeni mimi huwezi kuelewa, kwa sababu ile tukio limetoka, akili lazima ibae. Ndani tumepiga hesabu kuanzia Jumapili saa 4 za usiku, tumetoka Jumatano hapa kama saa 11 jioni. Hapo ni zaidi ya siku 3-4 hivi. Kwa pale katikati chanzo cha duara, sema labda ni ufungaji tu mbovu.
Afisa mtendaji kata ya Segese John Mahona amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Zoezi lilifanyika kupitia wao wamiliki wa mgodi pamoja na vyombo, kwa maana kwamba kituo cha polisi ambacho tunacho Segese pamoja na wachimbaji, na tukabaini ya kwamba kwenye mashimo yale walikuwepo watu wawili wamekatika kwa wakati mmoja. Kwa hiyo duara moja ambalo linaonekana salama ndo inasadikiwa hao mabwana katika maelezo yao ndo walikuwa wamebana kule, kwa sababu lenyewe limefungwa, kwa sababu unapochimba yale mashimo kwa ndani inakuwa kama hole. Kwa hiyo hilo duara moja ndo liko salama ambalo lina kina kirefu kuliko yale mengine.
Hata hivyo, meneja mgodi Emmanuel Masanja ameelezea sababu zilizopelekea duara hizo kukatika.
Ilianza kusheki ni duara moja, lakini zilipitiwa duara 10 eneo hili ambalo tumesimama. Kwa hiyo ikaleta jumla ya duara 11 ambazo zote zilianguka. Duara 11 zinafanyia sehemu moja, zote ziko kwenye reli moja. Sasa kuna duara moja ambayo ilikuwa na ufungaji, duara namba 12A. Mafundi walifunga boksi mbili, lakini pakabaki na uwazi ambao walikuwa wanasubiria miti ili waje walifunge lile eneo lote. Sasa ule mpasuko ulianzia pale pale, na ulivyoanza kupasuka zikapitiwa duara zote 10, zote zikasheki.